Hawatofautishangi aina za cinnamon. Hii cinnamon na hii ni cinnamon mbili tofauti, sawa? Hizi ni cinnamon mbili tofauti, sijui kama mnaziona, ni vitu mbili tofauti. Ile cinnamon inahitajika ni hii. Hii inakuanga nzuri sana kwa kutibia magonjwa na pia kwa kufanya, ukifanya cleansing na hii utakuja kuniambia mambo itakuwa namna gani, my friend. Hey, leo ni ile siku ya kuroga roga, yani ya kuroga roga. Unasikia ile kipindi ya kuroga roga, yani leo tunataka kupika chakula. Hii ni ndimu, ni dry ndimu, lakini nao mkiambiwa venye inafanyanga mtaharibu watu mmalize. Hizi ni dry ndimus and this is what a nutmeg. Yeah, hizi ni nutmeg na hizi ni star anise. Unaona nyota ndio hii star anise. Kuna cloves, kuna iliki, kuna pilipili manga. Hii nayo woi, vitu zingine hata msiwahi ambiwa. Sasa venye mnajifanyanga hapo, unaongeanga sana, ufikangi point. Wow. Mnaweza mkafanyia watu vibaya. So hii leo tuna nini? Unaweza ukapikia chai, unaweza ukafanya cleansing nazo, na unaweza ukaweka kwa chakula. Hii nataka kuweka kwa chakula, na hii si, hii ni yangu, sio Waiguru. Karibu ni upike, nilikuwa nataka kuwaonyesha kuhusu hiyo. Waiguru anataka kununua hii, hizi ni za bei rahisi, unaona? So leo nataka tupike, umeelewa? Hii na hii nataka tupike, ndio hiyo. Sasa hizi nataka nizieke moto, nizisage ndio tuweke kwa chakula, turogaroge vyakula hapo zikuwe tamu. Ukiambiwa utumie hizi, fanye cleansing, uweke kwa mafuta upake, utaki. Hii ina nyota, hii not hii ina attraction, utaki. Hii ina attraction, nguvu za kiume, kumaliza sumu kwa mwili, utaki. Mtu mama mwenye apati mtoto, apati hedhi, atumie hii, atoe sumu kwa mwili na aoshe kizazi chake, hamtaki. Kiambiwa utumie pilipili manga ndio mdomo. Mkijua hizi kutumia hizi vitu mtafurahia sana. Na unaona tu vitu tuote Mungu anakuanga ametuweka hapo kwa jiko. Jikoni tu hapo utumie kila siku. Tunaenda kusaga. Ukiambiwa uchome kwa nyumba utaki. Ukiambiwa uchome kwa nyumba utaki. Pikia mume wako na hizo utaki. Pika utaki. Ukiambiwa bay leaf weka kwa kidogo kwa wewe mfanyabiashara, chukua bay leaf kidogo weka kwa mdomo utaki. Ukiambiwa uweke kukumanga kwa chakula mume wako akue imara kama simba utaki, lakini ujue namna ya kupima kukumanga, sawa?